Kiongozwa na mkuu wetu wa mkoa. Nitumie nafasi hii kuwapa pole sana kwa jambo hili kubwa na zito ambalo limewapata, lakini pia limetupata kama nchi. Poleni sana sana sana. Ndugu zangu wana Manyara, amezungumza hapa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, lakini pia amezungumza mkuu wa mkoa wetu, nimemsikiliza na naamini wako wengine pengine walipata nafasi ya kuzungumza kabla mimi sijafika. Nitumie pia fursa hii kwa taarifa zilizotolewa hapa. Nami nilipata nafasi ya kupita kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa huduma nzuri waliopewa majeruhi wetu. Sasa huduma nzuri inaashiria kwamba huduma za afya zimekuwa bora. Nimeambiwa vipimo vingine vya kitaalamu kabisa ambavyo majeruhi wameweza kuhudumiwa ndani ya mkoa wetu wa Manyara. Ni dhahiri kwamba huduma za afya zimekuwa bora, ndio maana hawajatoka kwenye mipaka yetu. Na wagonjwa wote ambao walikuwa na hali mbaya zaidi walipewa rufaa kuelekea pale. Kwa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uboreshaji wa huduma ya afya. Lakini pamoja na uboreshaji huo, ndugu zangu, ametoa taarifa hapa Mheshimiwa Waziri, na mimi nilipewa taarifa kule hospitali nilipoenda kuwaona majeruhi, walinieleza kwamba huduma zinazotolewa pamoja na kuwa nzuri, lakini pia zile huduma wanapewa bure. Sasa wakipewa bure huduma, si kwamba huduma ile ni bure, ni kwamba serikali imebeba jukumu la kulipia gharama zile. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utaratibu huu mzuri aliyouweka. Lakini kwa namna hivyo hivyo niwashukuru Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Afya, lakini pia Katibu Mkuu na watendaji wote. Kwa kweli madaktari mmefanya kazi nzuri sana ya kuwahudumia wagonjwa wale. Tunawashukuru kwa huduma nzuri. Sasa ameeleza kwenye eneo lingine, ameeleza Mheshimiwa Waziri hapa kwamba zile familia ambazo zimepata athari kubwa zaidi, maana ni dhahiri kila familia hapa Manyara imeathirika, kwa sababu kama si jirani basi ni ndugu, kama si ndugu ni mtu mliokuwa mnafahamiana, ni rafiki, kila mmoja ameathirika, lakini serikali haitaweza kumhudumia kila mmoja. Kwa hivyo wale walioathirika moja kwa moja huduma za wanaendelea kuhudumiwa kwa maana ya familia zao kupewa chakula hapa na pale, lakini pia kuweza kutoa mazishi kwa wale ambao wamefariki. Kwa hiyo niwashukuru pia serikali kwa ujumla kwa huduma hizo ambazo baada ya kuelekezwa na Mheshimiwa Rais na nyinyi mmechukulia maelekezo yake kama sheria na mmeyafanyia kazi. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana kwa hilo pia. Na nafahamu kwamba bado ndugu zetu ambao hatuwaoni, hawako hospitali, lakini pia hatujawaona kati ya zile maiti ambazo zimeshaokolewa, nimeambiwa mpaka sasa ni karibia 70. Maana yake bado tunaendelea kuwatafuta. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya ya kuendelea kuwatafuta wale ndugu zetu ambao hatujawaona mpaka sasa. Tunaamini watawapata, lakini kama hawakuwapata basi naamini serikali itafika mahali itatupa taarifa pengine ya jumla kuhusu hayo na namna ya kwenda nalo. Na niwaombe wana Manyara tuendelee kuwa watulivu kama ambavyo tumekuwa watulivu wakati serikali ikiendelea kufanya zoezi hili. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nilete salamu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusingeweza wabunge wote kuja hapa, lakini wabunge wa mkoa huu, yuko hapa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Mhandisi Samuel Hhayuma, mmekuwa naye, lakini pamoja na yeye kwamba ni mwenzetu tunampa pole yeye, lakini tunawapa pole wananchi ambao ni wapiga kura wake, wananchi wenzake, lakini na mkoa mzima wa Manyara. Kwa hivyo kusimama kwangu hapa, muamini kwamba wabunge wote wako pamoja nanyi katika zoezi hili, na wabunge wa mkoa huu wameshiriki kila mmoja kwa sehemu yake, lakini wabunge wa nchi nzima Wanawakilishwa hapa na kiongozi wao, mzipokee salamu hizi kutoka kwao wote, wanawapa pole sana. Sasa kwa sababu pamoja na mambo mengine kazi ya bunge ni kuishauri na kuisimamia serikali. Baada ya yale aliyoyasema Mheshimiwa Waziri hapa, yale yaliyoanza kufanyika, yale yatakayoendelea kufanyika na yale ambayo pengine serikali inatakiwa kujipanga vizuri kwa huko baadaye, basi wana Manyara, Spika amefika hapa, msiwe na wasiwasi. Changamoto zilizojitokeza katika hili zoezi la uokozi zitatusaidia kujipanga zaidi kama taifa huko mbele, na yale ambayo serikali imefanya vizuri kwa kweli tuwapongeze. Na sasa nichukue nafasi hii kuipongeza timu yote chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu akisaidiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi hapa na viongozi wote kwa kweli kwa namna ambavyo wameendesha zoezi hili tangu tarehe 3. Wamefanya kazi nzuri kwa kweli, pamoja na hizo changamoto, lakini wamefanya kazi nzuri na ninawapongeza sana sana kwa niaba ya Bunge. Kwa pongezi hizo, changamoto zilizojitokeza zingine tumeziona na zingine nitaenda kuziona kwa namna Mheshimiwa Waziri alivyoeleza hapa kwamba tutaacha wenzetu wakiendelea kuzungumza nanyi, baadhi yetu tutaenda huko ili wakanionyeshe, ili yale tutakayojifunza kutokana na hili lililotokea hapa litatusaidia huko mbele. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, lakini yale ambayo yataendelea kujitokeza lakini tuwe na utayari kama taifa. Kwa hiyo sisi kama bunge tutaendelea kuishauri serikali itakapoleta taarifa hii, basi tutaweza kuona ni maeneo gani ambayo kwa kweli tunapaswa kuipongeza serikali kwa namna ilivyofanya kazi vizuri na maeneo gani tunapaswa kuishauri ili huko mbele tujipange vizuri, kwa sababu hapa limetajwa neno tabia nchi. Sasa kuna watu wanasema tabia ya nchi. Nchi haina tabia, lakini kuna tabia nchi. Haya, hii ambayo inaleta haya mabadiliko ambayo sote tunayaona. Sasa mambo kama haya yakishaanza kujitokeza, sisi kama wanadamu lazima tufanye maandalizi. Tunamuomba Mungu, lakini lazima tufanye maandalizi, maana Mungu ametupa maarifa na ametupa akili ili tutumie hayo maarifa. Kwa hivyo katika hayo maandalizi tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali ili tuweze kuona namna bora zaidi yanapojitokeza kama haya, ili madhara yasiwe makubwa sana. Ndugu zangu wana Manyara, baada ya kusema hayo, kwa sababu inawezekana wakati tukirejea nanyi kwenu kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kwamba nimekuja mimi kama kiongozi kuja kuwapa pole kwa niaba ya bunge zima, lakini tumekuja pia na kwa sababu nyinyi ndio wakuu wa mkoa huu, tumekuja na mchango kidogo na sisi tutakabidhi mchango baadaye hapo kwa ajili ya, naona simu ina mgomo kidogo. Tutakabidhi mchango kidogo kwa ajili ya zile familia ambazo zimepata athari zaidi, na mchango huo tumeuleta kwa namna ya chakula. Kwa hivyo kimenunuliwa chakula, tutakabidhi hapo mchele, lakini tutakabidhi pia unga, tutakabidhi maharage, tutakabidhi mafuta, tutakabidhi pia sabuni. Kwa hiyo tumeleta vya kutosha, havitatosha kila mtu, lakini vitatosheleza kwa kipindi hiki ambacho tuna changamoto. Kwa hiyo poleni sana, poleni sana sana wana Manyara, poleni sana Watanzania wenzangu. Na sasa naomba mnipe ruhusa ili niende.